Kivitu. Kivitu sahii anasalimiana na Yesu asubuhi, akiamuka anasalimia Mungu na mkono. Aya, huyu Isaac Hassan sahii yeye pia alinyang'anya Raila kura, ako Pluto, ako karibu kuingia mbinguni. Nyinyi hamuoni hizi. Chebukati naye sahii ako kwa oxygen na amebaki tu na nywele tatu hapa nyuma peke yake, ambaye mtu akimtai manyoe nyoe hizo nywele, Chebukati Luwere bado hamuoni. Bado mtu akisimama Mount Kenya na meno inafika hapa, ati Muriega Muriega rege, anatusi Raila. Unatusi Mungu. Biblia inatuambia Yesu atakuja kama mwizi. Yesu alishakuja kama Raila, hamuoni. Deputy President Gachagua ni kijana mdogo. Saa hii simamisha Gachagua hapa, anasimamisha Raila hapa. Nani mhandsome? Nani mhandsome? Nani Yesu? Alafu nasema ati mmechagua deputy president ambaye ni Yesu. Raila ndio Yesu. Ule mzee mwenye alichapa Raila sio alikuwa Mombasa na kiboko Raila akiongea. Saa hii akijikuna matako hivi nyama nyama linaanguka. Nyinyi bado mnaongojea hapo Yesu. Alafu nimeona mchezo mwingine hapa. Ati manini mapilot wetu wa Kenya wamefungiwa huko Kongo. Wamefungiwa huko Kongo ati wameshikwa. Alafu koti imetoa oda wawachiliwe. Bado wamekwamiliwa huko, wako jela. Na hapa Kenya tumewapea freedom. Hapa Kenya ni kama dumping site. Wakongo wanaingia mpaka na gari za kubeba mahindi. Wakishakuja hapa Jacaranda wananyang'anya Wakikuyu kazi. Kazi ya kuoka wamenyang'anya Wakikuyu wote. Mpaka hii kazi ya kahawa Wakongo, na Wakongo ndio wafanyabiashara waerevu kabisa. Umejua yeye anauza chakula, kahawa na mandazi. Yenye asipouza anapelekea watoto, anaambia watoto sijauza, kaeni chini mkule mshibe na mulale. Mkikuyu sahii anauza dawa ya mende, dawa ya panya, sumu ya panya. Wakikuyu wamejaribu mpaka wamechoka. Sahii wamenini, wamerekoda uja auja yenye nasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda na dawa ndio pesa. Wakongo wamepea Wakikuyu kazi ngumu, imebidi sasa Wakikuyu waende Kongo kutafuta gold zenye Wakongo waliwacha huko. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hapa Kenya ni kama dumping site. Hao wa Nigeria wenye wanajiita oga oga, hao ndio wamerent hapa nyumba hapa Nasra, Sosian, hao ndio wanafanya pornography kwa manyumba zao hapa, na wanapost kwa video na wanapata pesa. Wakongo wamebebwa kutoka huko, wameletwa hapa Kenya, wanauza kahawa Jacaranda. Wengine wametolewa TZ, wamekuja hapa Kenya. Asubuhi watu wamefungua nao kampuni, wanabebwa na V8, wanatupwa tupwa taona mkate kubwa kubwa na maziwa, ati saidia saidia. Mimi sijawahi pita kikombe ya kiwete nipate noti ndani. Noti ukimpea hata kama ni kipofu, noti anajuanga aje, anachukua anaweka. Silingi silingi wezi jaa hiyo hiyo nini. Ukipita kwa hiyo kombe hata upite miaka 10 utapata silingi 2 yenye haifanyi kazi Kenya. Ukiweka mbao anachukua anaweka. Ukiweka 20 bob anachukua anaweka. Jioni tena wanachukuliwa wanawekwa kwa V8 wanarudishwa kwao. Ukiwaongelesha wanaongea Kiswahili ya Wachaga. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hapa Kenya kuna wenye wafanyi kazi kama governors. Sasa hapa Nairobi Sakaja anacheza tu ngoma anapost kwa TikTok na boti imeingia Nairobi. Boti saa hizi inatembea, ukienda Thika Road kuna boti, ukienda Mombasa Road kuna boti. Na gavana wetu na default zake, yeye kazi yake ni kukatia madeni. Juzi nimekasirika sana, Ogolla wetu wamekufa. Ogolla alikuwa ya Wakenya wakati alikuwa kwa nini? Alikuwa kwa government. Ogolla akishakufa ni ya Wajaluo. Hiyo ilikuwa ni matanga yetu. Lakini mimi nashangaa matanga yetu watu wameenda wamejaa, Wakikuyu wameenda na kwa matanga mpaka na mkimo kwa baa, wamekataa kutupikia kwa matanga. Alau wenye wanapewa nafasi waongee. Baba ya Ogolla ako hai, hakuongea kwa hiyo microphone. Alafu kitu inanibo, Charlene Ruto anapewa nafasi, anaongea, akishamaliza kuongea anaenda na haki kijana wa Ogolla. Kwani Charlene Ruto alienda kutafuta bwana ama alienda kuzika? Anamaliza kuongea, anaenda anasalimia kijana wa Ogolla. Na baba ya Ogolla hajaongea. Wajackoyah amezuiliwa kwa fence. Kwa hivyo hii Kifo ya Ogolla ilikuwa mzuri kwa watu wengine, watu wengine wameenda kutafuta nao mabwana. Sasa hii kijana Ogolla ule ni Padhola, ule si Mkenya. Ule ni Padhola, ule ni Marakwet huko Mkalenjin. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, matanga ya Ogolla sasa hii ina sink, inaenda chini. Ogolla amekasirika, watu hawakukula kwa matanga ya Ogolla.
Aliandika will.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Ogolla alishazikwa na government, sasa hii mambo ya serikali ilishaisha huko. Sisi kama Wajaluo tunaenda kufufua Ogolla, tumtoe kwa hiyo kaburi, tumrudishe kwa mochari. Sisi kama Wajaluo tumrudishe kwa mochari ya Alego Usonga, alafu tuchukue udongo swaga dogo dogo, tupige ngoma hapo wiki 2, tulete watu wa catering watupikie. Sisi tumezoea kula kwa matanga. Hii matanga ya Ogolla, Wakikuyu wamebeba mkimo kwa bag.
Atakujia kwa ndoto. Hamutalala.
Sisi tunazoea hivyo. Chelin Ruto amebeba biscuit kwa bag, anaongea kidogo, anachuna biscuit. Tunaenda kutoa Ogolla, tupige ngoma dogo dogo hapo wiki 2 na tukule kwa nini? Kwa watu wa catering ndio tuzike Ogolla. Na mtu wa kwanza kuongea atakuwa ni baba Ogolla. Kijana Ogolla hataongea hiyo siku. Hiyo matanga baba yako ulishazika. Umwe ndio tunakuja kutoa, si baba yako. Wewe urudi huko Kongo kwenu. Sisi hatuna Mjaluo kama huyo. Mjaluo mgani anaingia kwa kaburi ya baba yake, anabeba sanduku? Wewe uko na laana wewe. Hao ndio watu wanafaa sasa wakae kama Chebukati.
Ni mila ya Wajaluo.
Umejua hii Kenya wenye wako na mila ni Wajaluo na Waluhya.
Eh.
Sasa hii kitu inaumiza Chebukati ni mila. Mila imefanya mpaka hana nywele. Nywele imebaki mbili. Sasa hii hata ni usiku, lakini ukiona tu nywele inakuja pale kama mabati mpya, unajua tu ni Chebukati. Ndio kama kijana wa Ogolla. Kijana wa Ogolla, wewe umelaaniwa. Unaweza ongea mbele ya mzee Oburu Odinga, unasema ati baba yako sijui nini nini nini. Alafu mtu mjinga pia anaongea hapa Kenya, anasema ati hao vijana wanaongeaga Jacaranda kwa TikTok, ati wanafaa kupigwa risasi wote, ati wakufe. Ogolla huyo mwenye amekufa alikuwa anaongeaga Jacaranda. Ogolla anaongeaga Jacaranda. Magoha alikufa, alikuwa anaongea Jacaranda. Hii Kenya inataka watu wajinga na watu wabaya. Mtu mwenye anaongea mbaya hapa kama mimi, kama Nuru Okanga, tunaishi tu. President amesema jogitiwa ngiyoko, unaishi tu vizuri, lakini ukiongea tu vizuri kama Yesu ndiye aliongea vizuri, Waluhya walipotea naye wakapeleka wa msalaba.
Jogitiwa nioko.
Waluhya, Yesu aliongea vizuri, Waluhya wakambeba wakaenda kumsulubisha msalaba huko Western. Ndio kwa maana huko inaitwa msalaba. Alafu wanatuletea Yesu bandia, ati Yesu wa Tongaren. Waluhya ni watu wajinga kabisa. Hao ndio watu walipotea na Yesu wetu. Alafu mtu mwingine ananiambia niongee vizuri. Mnataka nikuwe Yesu muniue? Mi wacha niongee mbaya niishi milele.
Haleluya inapatikana bwana.
Wapo.